أركان الإيمان ستة في الدين الإسلام.
Sahau ummati Muhammad ni umma bora uliopewa kiongozi bora, uliopewa kanuni bora, lakini umekuwa ni kinyume. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anaondoka ulimwenguni, wasia wake anatambia, ndipo kama mtashikamana na maneno yangu, basi wallah hamtapotea maisha yenu. Ibadallah, ulimwengu wa leo wa sayansi, ulimwengu wa leo wa ulama tandawazi, ulimwengu wa leo wa siasa, ulimwengu wa leo wa dini. Mambo manne haya, imma moja itakuwa ni haki, yaliyobakia ni batil, kwa sababu kwa yote ni haki haiwezekani. Lazima katika haya moja huenda ikawa ndilo sahihi. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ibadallah, leo ummati Muhammad, Mtume katuachia kitabu cha Mwenyezi Mungu, akatuachia maneno yake, akatambia kwamba mkishikamana nayo hamtopotea, na lazima yashikeni kwa meno yenu ya magego ili asikutokeni. Lakini leo ibadallah, humjui kiongozi, humjui anayeongozwa. Ya Mwenyezi Mungu hayamo katika maisha yetu. Kanuni zetu wenyewe hatufuati, utandawazi wetu wenyewe hatuufuati, siasa ni zetu wenyewe hatuzifuati. Hivi wewe utakuwa ni mja gani? Lako hulitaki, la Mwenyezi Mungu hulitaki, unataka nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kauhadharisha ummati Muhammad, akatwambia wala tarkanu ila alladhina dhalamu fatamassakumun nar, hawa waliodhulumu nafsi zao nyinyi msiwafanye nguzo mkawaegemee, kwa sababu wao wameshaingia motoni, munawaegemea mtakuwa nao katika moto wa Jahannam. La tatawallaw qauman ghadiba Allahu alayhim qad ya'isu min al-akhirah kama ya'isa al-kuffar min ashabi al-qubur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katukataza ummati Muhammad kuwafanya makafiri ni nguzo, kwa sababu kafiri ana mambo mazito mno. Mwenyezi Mungu anatuambia watu ma anetu, wanatamani mupate shida. Kwa nini? Qad badat al-baghdha'u min afwahihim, chuki, hasira na bughda zimewajaa na kuwadhihirikia katika nafsi, katika midomo yao, lakini wama tukhfi suduruhum akbar, walioyaficha katika nyoyo zao ni mazito zaidi. Kafiri ana meno meupe kama yangu na wewe, akikasirika unaona meupe, akifurahi unaona meupe. Ibadallah, tunakumbushana kwa sababu ya uhai wetu. Hatozuka maiti hapa akakwambieni mnavyoenda sivyo, si chengine, bali lazima tukumbushane. Mfano wako wamepita ukiwa ni mcha Mungu, mfano wako wamepita ikiwa ni asi, mfano wako wamepita ikiwa ni dhalim, na ikiwa ni msomi pia, bali kama ni mwenye mali, mfano wako wameshapita. Kimebadilika nini katika ulimwengu? Ibadallah, Waislamu tunaelekea kubaya. Mbele yetu pana mauti yatatuvaa vibaya. Hatunaye Mwenyezi Mungu, sio maofisini, sio masokoni, sio barabarani, wala baharini. Mwenyezi Mungu hatunaye wala hatumjui. Ibadallah, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, Walladhi nafsi biyadihi latattabi'unna sunana alladhina min qablikum, wallah, mtazifuata nyendo za waliopita kabla yenu, shibran bishibrin, shubiri kwa shubiri, dhira'an bidhira'in, nyanda dhiraa kwa dhiraa. Akatambia hata lau dakhalu hujura dhab, mpaka leti kama wataingiza vichwa vyao katika mapango ya kenge, latabatimuhum, mutawafuata hao. Basi masahaba wakamuuliza Rasulullah, faman hum ya Rasulullah, alyahudu wan nasara? Akawajibu, faman, mnafikiria ni watu gani hawa? Leo ibadallah, tutake tusitake, hatuli hatunywi kama hatujaangalia nini wanakizungumza wao, hata kama itakuwa kimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anakuja mgeni kwako, nyumbani kwako, nchini kwako, anakuja utupu. Hii ni kanuni yako ya nchi? La. Ni kanuni ya Mwenyezi Mungu? La. Kitabu gani? Hakuna. Hamfuati kitabu, hamfuati kanuni, tuna yetu tu, yale ambayo yanatuangalia katika nafsi zetu. Tunakumbushana kwa uhai. Najua ukiwa ndio utakasirika, lakini ndio uhai wetu, utafanyaje? Lazima twende tu hivyo hivyo mpaka ifike siku inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, itabakia watu kutajana tu. Lakini tunakoelekea kubaya, hawa wameshakata tamaa, hawajui kabisa kama kuna kulipwa pepo na moto huko. Wao wanafikiria dunia ndio mwisho, na ndio ndipo siku ya Kiyama watakapokaa kudai wapewe mazuri kama kwa Waislamu. Mwenyezi Mungu anaambia la, adhhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, matamu yenu mmeshakuwa maliza katika maisha ya kidunia. Wastamta'tum biha, na kama starehe mumesha starehe nayo. Ibadallah, Mwenyezi Mungu yupo, kanuni zake zipo, hana haraka na wewe. Elewa tu, kama ndiye unayekaa nambari moja kumwasi Mwenyezi Mungu, kuyapinga ukayaponda ya Mwenyezi Mungu, ukafanya yako, kama ni Muislamu tutakuja kuonana mbele ya mahshar, na kama ni kafir tutakuja kuonana mbele ya mahshar. Fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id. Mwenyezi Mungu anasema waonye, wakumbushe kupitia maneno yangu wale wanaogopa adhabu zangu. Ibadallah, tumeshayasikia nini Muhammad ibn Abdullah anatuambia, nini Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia. Kilichobakia jiweke katika msitari, wewe ndiye au siye? Kama ndiye badilika, kama siye badilika, ili uelekee katika njia ya haki. Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki tuifuate, na atuonyeshe batili tuiache, na atujalie tuwe wapenzi.